Kuna vitu ambavyo Mfalme Sauli alivifanya, na baada ya kuvifanya vile vitu Mungu alimuondoa Sauli katika kiti cha kifalme. Licha ya kwamba Samueli alimuonea huruma sana Mfalme Sauli, lakini bado Mungu alimkataa Mfalme Sauli. Ziko sababu kadhaa ambazo zilimfanya Mungu amkatae Mfalme Sauli kuendelea kusalia katika kiti cha kifalme. Na moja ya kitu ambacho Mungu kilimfanya amkatae Mfalme Sauli ni ile hali ya kujiinua kwa Mfalme Sauli na kuzani ya kwamba anatakiwa kwenda kwa akili zake baada ya kwenda sawa na mpango wa Mungu. Nikisoma katika maandiko yangu, wakati Sauli bado anaendelea kukaa katika kiti cha kifalme, Sauli bado yupo katika utawala wake, Mungu alipenyeza neno kwa mtumishi wake Samueli na kumwambia Samueli, nenda kwa mzee Yese, utamkuta kijana ambaye nimemtia mimi mafuta ya ufalme yapo juu yake. Licha ya kwamba Samueli, nabii Samueli alipoenda kumtia mafuta Daudi, bado Daudi hakukaa katika kiti cha kifalme, lakini tayari alikuwa yeye ndio mfalme, na mfalme alikuwa amekaa katika kiti cha kifalme, lakini tayari kashatolewa pale. Kwa katika ulimwengu wa mwili unamuona Mfalme Sauli amekaa katika kiti chake cha kifalme, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu kashamkataa Mfalme Sauli. Sijui kama kuna mmoja ananielewa mahali hapa. Sijui kama kuna mmoja ananielewa mahali hapa. Nakwambiaje? Wakati Samueli amemtia mafuta Mfalme Daudi, Daudi hakukaa katika kiti cha kifalme, lakini mtu ambaye ameshakataliwa katika kiti cha kifalme, yeye ndiye alikuwepo katika kiti cha kifalme. Mimi sijui kama wewe unanielewa, na natamani unielewe. Haya maneno ya ufunue moyo wako na akili yako uweze kujua. Kuna watu wengi wametokea wanazungumza kwa ajili ya watu wengi, lakini kuna watu wachache wanazungumza kwa sababu ya matumbo na familia zao. Wanaogopa wakizungumza watarudi nyuma, lakini hawa watu wapo kimwili. Maandiko yanasema basi Mungu ataangusha, atawaondolea Yerusalemu na Yuda tegemeo na egemeo. Maandiko yanaposema mtu aulindaye ulimi wake usitamke maneno mabaya, mtu huyu tazama siku yake itakuwa ni njema mno. Na nikisoma katika maandiko yanasema siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo epuka sana kuwa chawa, kumsema mtu anayewasemea watu wengi, alafu wewe ukainuka peke yako kwa ajili ya kusema kwa ajili ya tumbo lako na manufaa yako wewe binafsi, kwa sababu siku zinakuja utafunuliwa utupu wako na utaona aibu. Mimi nataka nikwambie kitu, mwana wa Mungu unayenisikiliza, upate kuelewa hichi kitu ninachokizungumza. Wako watu ambao Mungu leo ameniambia niwape onyo. Mungu ameniambia niwape onyo. Kuna watu katika Tanzania nataka niwape onyo. Na ili onyo langu kabla sijalisema, kuna mtu mmoja miaka ya huko nyuma, kabla ya miaka hii tuliopo, alishawahi kusema ya kwamba mimi siongei na mbwa, nataka niongee na mwenye mbwa. Bahati mbaya Mungu alivyo ajabu, kwa sababu maandiko yanasema Mungu huwatoe wanyonge kutoka chini na kuwapeleka juu.
na kuwakatisha katika viti vya kifalme. Kitu kilichotokea, yule mbwa ndo akaja kuwa ndo mwenye mbwa. Yule mtu aliyetoa hiyo kauli ilibidi aondoke, akimbie. Weka akiba ya maneno ndugu yangu. Usitamke tamke tu, kwa sababu huwezi kujua yule unayepambana naye kwa sababu ya njaa na familia yako, kwa nini Mungu amemsimamisha awasemee walio wengi. Kuna watu leo Mungu ameniambia niwape onyo. Mungu ameniambia niwape onyo. Na wewe unayetazama video hii, Mungu akusaidie uweze kukikata hichi kipande, kiweze kuwafikia. Naitwa Apostle Justin Semba. Mungu ameniambia niwape onyo watu ambao wanatamka maneno wanaenda kinyume na wale watu ambao wanawasemea watu wengi walionyamaza. Lakini wao hawasemi kwa sababu ya watu wengi, wanasema kwa sababu ya faida yao. Wanasema kwa sababu kuna vitu fulani wakiwa kimya hawatavipata. Kwa hiyo Mungu ameniambia niwape onyo. Kuna mtu mmoja anaitwa Steve Nyerere. Yeye akiamka tu anaangalia upepo, ni nani ambaye ameikosoa serikali, ni nani ambaye ameishauri serikali. Je, upepo upo vipi? Huyu mtu anakubalika au huyu mtu anakatalika? Anazungumza anavyojua yeye. Huyu anaitwa Steve Nyerere, ni msanii huyu. Mungu ameniambia nikupe onyo. Kuna watu wengine unawasema ndio mawaziri wa baadaye. Kuna watu wengine unawasema ndio marais wa baadaye. Mungu ameniambia nikupe onyo. Na naomba usikilize kwa umakini sana. Kuna mtu mwingine anaitwa Baba Levo. Naomba uweke akiba ya maneno. Mungu ameniambia nikupe onyo. Usiongee kwa sababu ya familia yako. Familia yako inaweza ikakaa kwa raha, lakini mamia ya maelfu ya Watanzania wanasemewa na mtu mmoja ambaye wewe unamsema. Kuna mtu mwingine anaitwa Jimmy Mafufu. Kuna mtu mwingine anaitwa Mwijaku. Alafu hawa watu wote ni kama wapo kwenye mambo ya sanaa sana. Ni kama wapo kwenye mambo ya sanaa sana. Kwa hiyo sasa sijajua ni kwa nini wanajipendekeza hawa watu, wanashindwa kuitazama kesho, wanashindwa kuitazama kesho yao, hawajaweka akiba ya maneno. Mungu awasaidie sana waweze kujua, kwa sababu wale ambao wanawasema, sitasema sana, lakini wale wanaowasema, kuna watu ni marais, kuna watu ni mawaziri wanaokuja. Usimwangalie mtu yupo chini namna gani. Mungu huwa anawainua watu kwa namna ya ajabu sana. Hakuna mtu ambaye alifikiria kwamba Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli ambaye sasa hivi amepumzika katika haki atakuja kuwa rais. Hakuna mtu aliyetegemea. Lakini baadaye ndio tulimuona ya kwamba amekuja kuwa rais. Na tukamwona ana ushawishi mkubwa na anapendwa na watu wengi. Ndugu zangu, mweke akiba za maneno. Mungu ameniambia niwape onyo hili ya kwamba kama mlishaongea basi mmeongea, yamepita, lakini msiinuke tena kuongea. Ndugu zangu, Mungu ndo kila kitu. Mungu ndiye aliyewaumba ninyi, na haya ninayoyasema wanayajua. Hawa watu huwa wanazungumza si kwa sababu ya wanawasemea watu wengi, hapana, wanasema kwa sababu ya maslahi yao, wanasema kwa sababu ya matumbo yao, wanasema kwa sababu ya fedha, na hawana nia nzuri na taifa hili la Tanzania. Mungu anasema mkae kimya. Wale atakao wainua kwa ajili ya taifa hili msiwapinge, kwa sababu wana mafuta ya utawala juu yao. Muogope sana mtu ambaye anawasemea watu wengi. Huyu mtu achukuliwi hatua, huyu mtu hafi, huyu mtu anaendelea kuishi. Muogope sana mtu kama huyo. Mimi naweza nikaongea nikawa nimefanya kosa. Mimi hapa naweza nikaongea nikawa natenda kosa, nikakamatwa. Mafuta ya utawala hayapo juu yangu, mimi kazi yangu ni kuhubiri. Kwa hiyo epuka sana kumsema mtu ambaye amenyanyuliwa na Mungu kwenda viwango vingine. Epuka sana.